Simba msajili na nguo. Simba itasajili, na waambieni ukweli. Simba ili uongozi wa Simba ni mbovu, amevaa nguo, ndio maana ufanyaje? Sasa inabidi kwa kuwa huna silaha, huna bunduki za kuwapiga, bunduki zao wavue nguo, watembee uchi Kariakoo kwenye rodi wote wasione aibu, wazee, mababa, vijana waende pale Kariakoo. Tena wanafanya wanacheza ndomboro, ndomboro. Sisi bwana hatukubali Simba mbovu, uongozi tuelewe. Sasa uongozi ukisema na serikali itaingilia, ndio watasajili mtu kama Aziz Ki ana miaka 13, ukiangalia Diarra miaka 18, kati pale round about pale kajampa kidogo bwana. Ndio watasajili. Ila Simba akibaki na kikosi hiki atakuja kufungwa mpaka na Kandondo Cup mtaani kule.
Unasemaje vipi? Kipigo cha leo kimerahisishia mbio za ubingwa?
Nani?
Ndio.
Ufanyaje?
Kufunga sana. Kipigo cha leo ambacho kimefunga Simba kimerahisishia mbio za ubingwa.
Subiri nikwambie kitu. Kwa yani tangu injinia awe rais wa Yanga, sisi sasa hivi hatuna mawazo na ligi ya ndani. Na Yanga tumeingia klabu bingwa, tumedhulumiwa. Sasa kama wewe umeoa na ndoa, hapo kaja mtu kakudhulumu bila kuoa, nani mwenye mke? Kwa kifupi Yanga, Simba wajifunze Yanga kaingiaje nusu klabu bingwa. Yanga tumesajili wachezaji wakubwa kwa ajili ya klabu bingwa, ndani ni sababu tu. Na Yanga tungewaambia wachezaji leo wafunguke, Simba angepigwa chuma 10. Tunaogopa kupoteza Tanzania, wako watu milioni 60. Leo tungewapiga chuma 5, wangekufa wangapi? Milioni 20, tungepoteza ndugu zetu, wake zetu. Tunawaonea huruma. Sasa Ahmed Ally, ndugu mwandishi wa habari, Ahmed Ally kawa kama mtoto, kawa kama beki tatu. Beki tatu anapewa katoto akabembeleze. Mama yake kaenda kazini, katoto kanalia, mama, mama, mama. Mfanyakazi anachukua katoto, mama atarudi, kanaanza mama. Sasa Ahmed Ally na yeye kapewa hiyo hiyo Simba ikifunga, Simba wabembeleze, mashabiki wa Simba waumiaji watarajiwa. Roho mwisho, nimenunua pikipiki 2. Nimejenga nyumba kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba inapokuwa mbovu mimi natajirika, na sio mimi, tupo wengi. Simba ikiwa mbovu watu tutakuwa na miera. Simba ikiwa mbovu tunakuwa maarufu. Kama hapa Simba imekuwa mbovu napata nguvu za kuongea. Nimenunua kiwanja Mikese Morogoro milioni 2. Nimenunua pikipiki milioni kwa mtu 800,000 kwa ajili ya Simba ikiwa mbovu. Simba inapokuwa nzuri mimi nakuwa maskini. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naomba Simba iwe mbovu kabisa, juu kufungwa, Dodoma Jiji afungwe, shuke daraja ili mimi niwe bosi, nitajirike, niwe kama Diamondplatnumz.
Bwana Simba anaenda kucheza na Azam mechi inayofuata.
Sio Dodoma Jiji. Sasa sikiliza, nataka niongee ukweli. Natoa mechi hizi 3 Simba atazozicheza. Akisuruhu moja au zote akizifunga, naweka hadi. William yuko wapi? Naweka hadi. Naomba washabiki wa Simba wataponiona na wewe wakiwemo, wachukue kisu. Hicho kisu wakinoe. Wakinoe wewe. Wakinoe hicho kisu na usiniogope na serikali isiingilie. Wataponiona hapa kuna moyo. Moyo huko hapa. Waende wanichukue wanipeleke polisi. Na polisi wasiingilie. Wachukue kile kisu wanichome hapa, alafu waviringishe. Na Jamhuri ya Muungano ikifika pale, naomba isiingilie na haki za binadamu, wasiingilie. Simba hizi mechi tatu akishinda.
Simba atashindwa kuifunga Azam.
Narudia tena. Hujanisikiliza vizuri. Simba nampa mechi hizi.
Mimi nazungumzia hiyo mechi moja inayofuata.
Haya, niweke hadi ya Simba akifunga Azam.
Anataka maoni yako tu, sio ahadi, maoni yako.
Simba hawezi kumfunga Azam, Simba mbovu. Simba labda aenda akacheze Soko Cup kule ndo anaweza akawa mshindi akachukua kombe. Na sisi Yanga tulikuwa tunachukua kombe la klabu bingwa. Yeye atainua kinu cha kutongea visambu. Kombe la ligi ya ndani humu. La ligi ya ndani. Simba atachukua kinu cha kutongea visambu. Ndio itakuwa kikombe chao. Naam.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mara nyingi hawatimizi ahadi zao. Labda kwa upande wako unazungumziaje?
Mimi natimiza ahadi. Hili jino hili nitoaga ahadi ya Simba na IF. Wakaenda wakaling'oa limoja, ila juzi humu unavyoniona nimekatwa katwa manani mavisu, niliweka hadi wakanichana kweli. Niliomba msamani ya misumari na hii. Ila narudieni tena, Simba isipo sajili itafungwa mpaka na Kandondo Cup. Na mimi nashukuru sana.
Tunafurahi, tunamshukuru Mungu, wazee wamemaliza kazi yao. Sasa hivi tunahamia namna ya kusaidia Simba. Hatutafurahi na siku moja Simba wagombane, wale ndugu zetu. Kesho tutawatuma wazee wakafanya suluhu. Hamna shabiki hata mmoja Yanga anasikia Mangungu anatukanwa au Simba anatukanwa. Tutafanya kila namna, tutafanya namna yoyote iwezekanavyo. Kesho tukawatume wazee wakafanya suluhu. Lengo letu tumtetee Mangungu. Mangungu ni binadamu. Mangungu ni binadamu, sio mnyama. Sisi tutawatuma wazee wa Yanga wakafanya suluhu kwa sababu hii mechi ni yao. Hii mechi wamepambana wao wenyewe kwa wenyewe, wazee tumefanikiwa. Kesho wakafanya suluhu kwenye klabu ya Simba. Yanga tumepambana, tumefika hapa na tunatangaza ubingwa kuanzia leo. Sisi mabingwa nchi hii hadi imebaki na hisi mechi tano. Yes, mabingwa. Hakuna timu yoyote itakayokuchukua ubingwa wa nchi hii. Imebaki mara 7 sasa hivi hadi mara 10 tutachukua ubingwa wa nchi hii sisi. Simba ifanye lolote mwakani, miaka yote haitaweza kuchukua ubingwa nchi hii. Na tukiona wanafanya tena uzembe, tutamtuma rais wa Yanga engineer, kwa kuwa engineer ni mwenyekiti wa vilabu vya soka barani Afrika. Anaweza kaingia kwenye Simba kwa sababu kusajili wachezaji wazuri.
Lakini pia kwa upande wenu kama mashabiki ambao mliweza kuvumilia miaka 4 mfululizo bila kuchukua ubingwa. Leo hii Simba tuna mwaka wa tatu hajachukua ubingwa. Migongano ni mingi sana kwa viongozi, mara mashabiki. Wewe kwa upande wako ulikuwa unajisikiaje kipindi hicho?
Sisi kama mashabiki wa Yanga tulipita wakati mgumu sana wa Bakuli Brother. Simba hawajachangia 200 kwenye hawajapita magumu Simba. Mashabiki wa Simba wamedekezwa. Ndio maana kila siku mtandaoni wanatoka wamedekezwa, mashabiki wa Simba wamedekezwa. Ndio maana mimi nasema viongozi wa Simba au hata wachezaji wa Simba wanapita wakati mgumu, na hizi ni mashabiki wao wanachangia kwa kuwatukana, kuwasema vibaya. Sisi tumepita wakati mgumu brother. Yanga tumeteseka sana na bakuli, tulichangia mwenye 200 mwenye buku, hata kutokana na viongozi wetu tulivumilia, tulijua ni wakati wa mpito. Lakini leo hii Simba yani hawako mbali sana, lakini wanatukana mashabiki, wanatukana viongozi, wachezaji. Hii sisi hatutakubali. Sisi kama mashabiki wa Yanga tupo tayari kuisaidia klabu ya Simba. Ni ndugu zetu, ni ndugu zetu, tunakaa pamoja, tunakaa mitaani, tunaishi nyumba moja, hatutaweza kubali wateseke. Mioyo yetu inaumia. Leo sisi tumeshinda, yaani moyo wangu unavuja machozi brother, mimi naumia. Yanga tumeshinda, lakini mimi sina furaha kwa sababu ninavyomuona ndugu yangu anateseka kule, mimi sina furaha. Hivi mimi niwe na furaha, naona ndugu yangu analia pale, furaha itoke wapi?
Kwa hiyo umetoka kufungwa wewe?
Mimi nimeshinda lakini sina furaha kwa sababu furaha ninakosa furaha kwa sababu gani? Namuona huruma Mangungu, namuona huruma Saido, naona huruma Try Again.
Kwa nini unawaonea huruma?
Wanapita wakati mgumu, wanatukana, wanasema vibaya na mashabiki zao.
Unahisi kitu gani mpaka kinapelekea wao kutukana na mashabiki zao?
Timu inafanya vibaya. Na timu kufanya vibaya ni jambo la kawaida kwenye mpira. Huu ni mpira.
Changamoto kwa upande wako mashabiki wa Yanga, changamoto ya Simba ipo wapi? Mashabiki, wachezaji au viongozi?
Simba wanapita wakati mgumu kwa sababu na hizi ni mashabiki ndio chanzo, sio viongozi wala sio wachezaji.
Kwani mashabiki wao ndio wanaocheza pale uwanjani?
Wanasema vibaya kwenye media, kwenye mitandao. Sasa wanasema vibaya kwenye mitandao, kwenye media, wanatukana. Wanavyoona vile wanavunjika mioyo. Wachezaji wanakosa kombe, wanavunjika mioyo, wanakata tamaa kwa sababu mashabiki zao. Hilo sio tuwezi kubali. Kuanzia kesho mimi nitaomba viongozi wa Yanga, nendeni kwa tume wazee wakafanya suluhu, tukasaidie klabu, tukasaidie wasigombane.
Kuwasaidia nini?
Wasigombane. Sio tutaki ugomvi brother, sisi watu wa amani.
Kuna imani mkienda Yanga amani itakuwepo.
Wanasema
Mkienda mashabiki wa Yanga au uongozi wazee wa Yanga wakienda amani itakuwepo.
sisi kwani bwana wazee baribiki kitu brother. Ndio maana mechi ya leo tumewapa wazee hapa, kila tumeenda vizuri kwa sababu ni wazee. Na hawa wazee kwa kuwa wamefanya vizuri kwenye mechi, tunawatuma wazee wa Yanga. Wazee wa Yanga nenda kesho nendeni kwenye klabu ya Simba kufanya suluhu. Huu ugomvi usifike mbali. Yani hatutaki wagombane wauane. Hatutaki watukane Try Again, watukane Mangungu, hapana. Mpira usifike huko mashabiki wa Simba. Zoeni hali, sisi tumepita miaka mingi tuliteseka sana na bakuli. Nyewe mna hela, mmesajili wachezaji wenu, kila kitu kipo. Mna shida gani? Tutawasaidia Simba wasigombane, tutawasaidia klabu yao ikae vizuri. Hata usajili tunataka tuwasaidie vile vile. Tukampa wale engineer akawasaidia kwa wachezaji wazuri basi.
Kwa hiyo ina maana Simba hawana pesa kusajili wachezaji wazuri.
Wenye hela wanayo, na scouting yao ni mbovu.
Kauli mbovu.
Ni hawajui kuchagua wachezaji wazuri.
Kwa hiyo ikitokea engineer akawasaidia Simba, sasa upinzani utakuwa upinzani hapo.
Engineer anawasaidia ili kwamba hatutaki tuache mbali, hatutaki tuwafunge nje ndani. Hivi mimi leo namfunga Simba nje ndani, na furaha gani brother?
Kwa hiyo hujafurahia kumfunga nje ndani?
Ni kama sina furaha, na furaha gani? Mimi nafunga mtu nje, nafunga kwake, nafunga kwangu, na furaha gani? Mimi nataka tupambane, tutoane majasho, tupambane kama nilivyopambana na Mamelodi. Ile ndio vita sasa, ndio nafurahi. Mimi siwezi kufurahia mpira na nafunga Simba kila siku. Mpira sipati ladha, mpira hauna ladha.
Ni sawa na kula makande bila chumvi brother. Ni sawa na kula pilau bila mafuta. Ni sawa na kula pilau bila viungo. Boss, ligi hainogi. Tunataka tupambane. Tupambane, Simba isiwe trophy hai, sasa timu imechoka. Tunataka kuanzia msimu ujao tutamwambia engineer, weka mkono wako pale, angalau onesha wachezaji wazuri wakatuweka pesa pale. Wale wenzetu wameshindwa.
Lakini pia kwa upande wenu mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwa sasa ni kama vile hamna imani na Mwamnyeto kwa upande wenu pia. Hii unaongeleaje hilo?
Mwamnyeto mchezaji mzuri sana, ndio maana kwenye mechi dhidi ya Mamelodi, timu kubwa barani Afrika ambayo ni bingwa wa AFL, tulimweka yeye akacheza ile mechi.
Mbona mnamsema sema sana? Akiingia.
Hao ni watu wa sio sisi, sio sisi wetu, hao ni mashabiki wa Simba hao. Wanajiingiza pale kwamba kusema wao sio sisi.
Tumeona kwa Yanga watu wengi wanamsema Mwamnyeto, lakini upande wa Simba nimeona watu wengi wakiwa wanamwongelea sana Saido Ntibazonkiza, wengine wakisema kwamba asipangwe. Je,
Hakuna mchezaji mzuri kama Saido. Shida ya Saido ni mashabiki wa Simba wanamsema kwenye mitandao mpaka anachanganyikiwa, mpaka ana panic, mpaka anakosa ile confidence uwanjani. Sisi angalau tunataka tumtumie na saikolojia ambaye anawafanyia anawasaidia wachezaji wa Yanga wakae vizuri mentally. Tunataka tusaidie viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba namna ya kumsaidia Saido sisi tunaijua. Saido mchezaji mzuri, hana makosa yote, mchezaji mzuri, professional player brother. Lakini mashabiki wanamchanganya wenyewe. Shida ya Simba ni mashabiki, sio viongozi wala sio wachezaji. Hivi wewe una mke wako, umeoa mke mzuri. Ukifika kwa watu unatangaza vibaya. Huyo mke ukifika nyumbani atakuwa nyumba vizuri. Una mke mzuri mrembo, ukifika kwa watu mke wangu nini unamtangaza vibaya kwa watu. Atakuwa na amani ya kukaa na wewe.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanafanya makusudi wachezaji wa Simba.
Simba na wachezaji wazuri, wana uongozi mzuri. Mashabiki wanaleta maneno ya kuwatukana viongozi wao. Hiyo ndio inaharibu klabu.
Hivi unadhani Simba watakuwa wanafanya vizuri mashabiki wakiwatukana kweli?
Kwani wanafanya vibaya? Wamefika robo finali klabu bingwa. Walifikaje? Kufika robo finali klabu bingwa sio bahati mbaya. Ni una timu nzuri na wachezaji wazuri. Simba sio wabovu. Ndio maana wamefika robo finali klabu bingwa. Shida ya Simba ni makosa madogo madogo ambayo hata Yanga sisi tunayo.
Tufanye wewe ndio shabiki wa Simba sasa. Umepoteza mara mbili mfululizo, umetoa sare mbili mfululizo, labda kwa upande wako ukijisikiaje?
Ningejisikia vibaya, lakini sio kwa kuwasema vibaya viongozi. Tuungane pamoja, tujenge timu, tufanye hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio namna ya kujenga timu. Mkipigana, mkitukana sio jambo zuri. Kujenga klabu sio matusi, kujenga klabu sio kutoa viongozi. Hapana, haiwezekani. Jengeni klabu. Mashabiki wa Simba, msigombane. Hii ni wakati wa mpito. Hata sisi tulipata wakati mgumu, tulichangia bakuli.
Isemee timu yako. Wewe madhaifu ya Simba unajuaje?
Tulisema tulipita wakati mgumu.
Upo upande wa pili.
Baada ya ushindi wa siku ya leo, pengine mashabiki wana imani kwamba wanachukua ubingwa. Labda kwa upande wako wewe, mechi sasa tunasema kwamba mmeshamaliza msimu tayari, mmechukua ligi kuu ya Tanzania bara. Msimu unaokuja mnajipanga kwa mechi za kimataifa. Je, labda unavyoona kwa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, waongeze wachezaji gani ambao watafanya vizuri katika upande wa kimataifa?
Yanga, upande wa Yanga.
Waongeze wachezaji gani?
Sisi Yanga hatuna hata haja ya kuongea hata moja. Hivi mtu kama Gwede alimleta engineer. Leo na Yanga miaka 25 hatukuwahi kufika robo finali. Mimi nimezaliwa, mama yangu si kama alikuwa hata na mimba ya kwangu. Ndio nimefika umri huu na shanga tumefika robo finali kwa kupitia mguu wa Gwede. Tunamshukuru Mungu, mtu ile alimleta Gwede Yanga. Kama ni mwanaume alimleta Gwede, mke wake azae mapacha. Jina la kwanza aitwe Joseph, la pili aitwe Gwede. Tunamshukuru sana mtu alimleta Gwede.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Yanga ina ubora wa kimataifa?
Sisi Yanga brother, kama sio dhulma, tungechukua hata ile kombe.
Mbona mlizuia nyumbani na ugenini pia mlizuia?
Tulizuia nyumbani kwa sababu mashabiki wengi wa mitandao na wachambuzi walitugopesha kwamba tunafungwa tano hapa, ndio maana tukazuia.
Sasa kwa nini hamkuonyesha ubora wenu sasa?
Tulizuia hapa, tukaenda kuonyesha ubora kule kwao, ndio maana tukafungwa goli refa akakataa. Tulidhulumiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Lakini pia kuna shabiki
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.